Kwa mujibu wa shuhuda, tukio hilo limetokea wakati wanawake hao wakichimba mchanga ndani ya mgodi usio rasmi wilayani Musanze na wamefukiwa na kifusi, kisha watu wa kutoa msaada wakafika katika eneo hilo haraka na kuwachukua hadi hospitali, huku mmoja wao akitajwa kuvunjika uti wa mgongo.
Twari turi kwikorera itaka.
Tulikuwa tunachimba mchanga kwa matumizi ya ujenzi, mara ghafla mama mmoja akafukiwa na kifusi. Mwenzake ambaye tayari alikuwa ametoka shimoni alirudi na kumwokoa. Pindi anamwokoa, udongo mwingine ulimeguka na kuangukia wote wawili. Mmoja amevunjika uti wa mgongo.
Nsanze hari umuntu kimaze kugwaho nuko.
Wakazi wanaozunguka eneo hilo wameomba uongozi ufunge mgodi huo kwa kile ambacho wanadai mchanga mgodini humo umeshakwisha na ni hatari sana kwa maisha ya wachimbaji. Hata hivyo, uongozi wa wilaya ya Rubavu umesema kwamba uchimbaji mchanga katika eneo hilo ni haramu na serikali inatafakari namna ya kutumia eneo hilo kwa shughuli zingine tofauti na uchimbaji.
Ni igihe cyiza cyo kongera kwibukiranya ko ubucukuzi butemewe n'amategeko, usibye ko uba urimo gukora icyaha ushobora guhanwa n'amategeko, ariko kandi urimo no gushyira ubuzima bw'abantu mu kaga.
Uchimbaji haramu ni kosa linaloadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Mbali na kuwa haramu, eneo lile si salama kwa watu.
Icyo tugiye gukora rero ni ugukaza ubukangurambaga kuko tubimazemo igihe, kuko biriya usibye ibyo nari mvuze no kwangiza ibidukikije, ikindi ni ukureba uburyo aho hantu hashyirwa uburinzi.
Kwa hiyo uongozi umeamua kuweka walinzi huku ukitafakari namna ya kugeuza mgodi ule uweze kutumika kwa matumizi mengine tofauti na uchimbaji. Rwanda imekuwa na matukio kadha wa kadha ya watu kufukiwa na vifusi vya udongo migodini licha ya uangalifu mkubwa kutajwa kufuatwa na wachimbaji wengi wa migodi nchini humo. Bryson Bichwa, ITV, Kigali.